Mungu Mfalme Zumaridi.
Amen, haleluya. Ni kwamba wewe mwanadamu unayesema ya kwamba mimi nina Mungu alafu Zumaridi ana shetani. Nataka nikuulize swali moja. Je, Mungu na shetani nani mkubwa? Mungu. Sasa kama unajiamini wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameweka makao ndani yako aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini usipige goti ukamwambia Mungu mwaibishe Zumaridi?
Amen.
Kwa nini usipige goti ukamwambia Mungu uliyenituma mwaibishe Zumaridi aliye na shetani? Maneno ya nini? Kelele za nini? Mmegeuza mahekalu Facebook ya kutafuta waumini. Ninayoongea ni roho, sio mwanadamu. Ninayoongea ni roho, sio mwanadamu. Facebook sio sehemu ya kutengeneza mahekalu ya Mungu. Unasema kwamba umetumwa na Mungu, Zumaridi ana shetani. Sio upige goti. Piga goti Mungu amwaibishe. Mko wangapi? Piga hesabu kama tuko wangapi. Mtu mmoja wa kusumbua, alafu tena ukiangalia kibinadamu anaumbwa na kike. Siku zote aliyeinuliwa na Mungu juu atabaki kuwa juu.
Amen. Amen. Amen.
Na aliyeinuliwa na mwanadamu atabaki kuwa chini, na lazima atashuka chini ya aliyeinuliwa na Mungu. Kelele za nini? Nchi kwa nchi zipigane vita kwa ajili ya amani. Na wewe unayesema mimi ni mtumishi wa Mungu na wewe unataka vita, nani awakomboe wanadamu sasa duniani? Mungu ni wa vita. Mungu ni wa mapambano. Mungu ni wa mabango. Haipo kama hiyo. Baada ya kulia dunia ikombolewe, vita ziishe duniani, mauaji yaishe duniani, ujambazi, vibaka, uzinzi, uasherati, uongo uishe duniani, wewe unaanza kutupa mabango ya kumtukana mtumishi wa Mungu. Angalia usije ukaibishwa mchana kweupe.
Amen. Amen. Amen.
Maneno ya nini? Vita vya nini? Si unasema umetumwa na Mungu, piga goti. Sio kukaa unatumatuma maneno, unatumatuma maneno ya nini? Mnachanganya wanadamu. Wanadamu mnaoongoza mnawachanganya, wanashindwa kuelewa. Nchi zipigane vita na watumishi wapigane vita. Wewe unahakikisha umetumwa na Mungu, piga goti. Mungu wako haoni? Aliyekutuma asikii? Ni kiziwi? Ni kipofu? Au hana mamlaka? Maana ninavyojua roho ya Mungu ina mamlaka juu ya vyote. Tamka. Usikalie maneno maneno, tamka kwamba Mungu uliyenituma, na wewe una uhakika umetumwa na Mungu, kwamba mwaibishe Zumaridi. Imekuwa Zumaridi anapotosha watu, Zumaridi ni shetani. Una uhakika gani? Una kidhibiti? Nipe waraka palipoandikwa kwamba Zumaridi ni shetani. Ulimshuhudia pia anatoka kuzimu. Unasema Zumaridi ametoka kuzimu, ulimtuma wewe. Ukiulizwa una uhakika gani, utajibu nini mwanadamu? Utasema nini mwanadamu? Unadai kwamba fulani anatumiwa na shetani. Hiyo yote ni kukosa mapya, kwa sababu mmejaribu kila mbinu, mmeshindwa. Mmejaribu kumtoa duniani, mmeshindwa. Mmejaribu kumvamia, mmeshindwa. Mmejaribu kufua kanisa, mmeshindwa.
Mwanadamu unaweza kupingana na Mungu? Nani anaweza kupingana na Mungu? Tutaona sasa. Nipo kwenye uwanja nacheza ligi, tutaona.
Hey. Amen.
Tutaona sasa. Tena tutaona kwa macho ya damu na nyama, sio ya roho.
Amen.
Nimetembelea tumbo kwa muda mrefu sana. Sasa nasimama kwa miguu miwili. Nasimama kwa miguu miwili nikiwa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Tutaona sasa aliyejituma na aliyetumwa, aliyejiteua na aliyeteuliwa, aliyepakwa mafuta matakatifu kutoka katika ufalme. Itadhihirika na itajulikana. Mwanadamu usiteteleke, acha wabweke.
Yeah.
Unajua wanadamu wanachanganya sana fahamu. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanasema ni Mungu. Kuna watu wanaabudu mawe, wanaabudu mapango, wanasema ni Mungu. Kuna watu wanaabudu sanaa zisizokuwa na uhai, ambavyo vina uhai na haviongei wala vineni. Mbona msemi? Eti mnamwabudu Mungu mtu, wanataka Mungu aweje? Kwani mwanadamu ameumbwa na nani? Mwanadamu ameumbwa na Mungu, na Mungu lazima akae ndani ya kile kiumbe alichokiumba, ili kusudi mwanadamu aweze
Amen.
Usipende maneno maneno mwanadamu. Jichunguze kwanza ndio utoe neno. Uchunguze wakati ulionao kwanza, ndipo utoe neno, kwamba ninapotamka neno hili liko sahihi, litakufunga neno hilo, litakuhukumu neno hilo. Zumaridi amekuwa ni Zumaridi, Zumaridi amekuwa ni Zumaridi. Si mumuache. Kama ana shetani muache. Sasa maneno ya nini? Anapotosha roho. Uliziona hizo roho zimepotoka. Kanisani kwako ni wagonjwa wangapi? Wachawi wangapi wapo kanisani kwako? Je, kwa Zumaridi kuna wachawi? Kwa Zumaridi kuna wagonjwa huko? Hamje na shida mkafunguliwa. Sasa unasema umetumwa na Mungu, mbona kanisani kwako kuna wachawi na hawaoni? Lakini mchawi akija kwa Zumaridi pale pale anaangaliwa, wewe ni mchawi na anakiri. Sasa utumishi wako uko wapi? Utumwa wako uko wapi sasa? Mbona unaabudu na wachawi? Tena isitoshe wachawi wanakuloga. Wachawi wanakuloga. Mwanadamu jichunguze sana, usipende maneno. Msikorofishe mbingu. Maneno haya ninaongea kwa hasira, sio kwamba naongea kwa furaha. Kwa sababu wanadamu wanachanganya fahamu za mbingu. Si ukae kimya. Huna la kusema, nyamaza. Usijenge mahekalu Facebook. Tunatafuta waumini ili kusudi wakusapoti. Watafute sana. Je, Zumaridi alishamtukana nani? Alishamtumia nani message? Alishamtumia nani voice yoyote? Sasa kwa nini ninyi mnatumatuma Zumaridi Zumaridi? Muache. Si muache. Ametumwa na Mungu ndio. Ana mamlaka ya Mungu ndio. Katumwa na Mungu. Yeye ana mamlaka ya kushusha mbingu, wewe hauna. Yeye ana mamlaka ya kuponya, wewe hauna. Yeye ana mamlaka ya kumtoa mtu katika ulimwengu wa roho na kumpeleka paradiso mwili wake ukiwa hai, wewe hauna.
Hawatamuweza Zumaridi kamwe. Zumaridi haanguki, Zumaridi hateketei, Zumaridi hagarikishwi. Watagarikika wao. Wao ndio watakaogarikishwa, wao ndio watakaoteteleka, sio Zumaridi, sio Zumaridi. Maneno yamekuwa ni mengi, maneno, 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 maneno ya nini? Si upige goti, omba. Si umetumwa, omba. Jikusanyeni wala dunia nzima, piga magoti, omba. Mtu mmoja anakusumbua, jiongeze ndani ya ufahamu kwamba kuna kitu kingine ndani. Kila kona Zumaridi, kila mtandao Zumaridi. Hivyo mitandao imekuwa ni, unajua wanadamu, nisiseme mengi. Wanadamu unaweza ukawatazama tu ukawaangalia, lakini una uwezo wa kufanya jambo mwanadamu yoyote hawezi akapinga, ila unamtazama tu, unamwangalia. Zumaridi hajazuka, ila ametokewa na Mungu, amelifunga agano na Mungu na alikula kiapo kwa habari ya kufanya kazi ya Mungu. Iweje wewe mwanadamu ya kwamba unamuona Zumaridi anahubiri alafu unapandilia juu, unaujua mwanzo wake, unaijua siri alionayo na Mungu. Mwanadamu, ninaongea kwa uchungu mkubwa, ninaongea kwa uchungu mkubwa mwanadamu. Kama kweli una uhakika roho ya Mungu imekutuma, piga goti, nasema usipende maneno, usipende maneno, piga goti, piga goti, piga goti.
Usipende, utaangamia. Zumaridi ametokewa. Wewe umeanza kutumika baada ya kustaafu kazi. Wewe umeanza kusema nimetumwa na Mungu, nimesikia wito, baada ya kushindwa kufanya biashara. Je, Zumaridi? Acha mwanadamu, umeichokoza mbingu. Nasema wanadamu, umeichokoza mbingu. Msimuone Zumaridi anatembea mkafikiri kwamba ni mwanadamu wa kumzoea au wa kumtukana tukana. Ni hekima tu ya kimbingu, ana uwezo wa kutamka jambo lolote juu yako na likakupata mwanadamu. Ninaongea kwa uchungu kwa sababu siri ya Zumaridi nijua ni mimi na ufalme pekee. Wewe mwanadamu umemkuta Zumaridi ameanza kufanya kazi, aweza umemuona Zumaridi ameanza kutumika, lakini siri yake hauijui mwanadamu. Ninaongea kwa uchungu mkubwa. Mmeikorofisha mbingu, mnaichokoza mbingu na mmeichokoza, mmeiliza mbingu. Wanadamu, wanadamu, ogopa sana mwanadamu aliye na mamlaka ya kutamka neno na likawa. Kama anaweza kutamka neno shuka moto na moto ukashuka. Kama anaweza wa kutamka jambo lolote kwamba wachawi watakauka na wamekauka, mnawashuhudia kwamba vipande vitazirika kwa macho na vinazirika, anashindwa nini kwako kutamka? Ni hekima ya kimbingu tu mwanadamu, usitukane. Kama ni bora umwelewe Zumaridi, ni bora upige goti muulize Mungu, mwambie Baba uliyeniumba, ninaomba unionyeshe juu ya Zumaridi, je, ni mtumishi wako? Kuliko kutoa maneno, kuliko kutoa maneno. Mmeikorofisha mbingu. Amina, haleluya, mwana wa mfalme Zumaridi. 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 Ndivyo ilivyo mwanadamu. Piga goti tu, usimtukane. Unamtukana wa nini? Unamjua, unamtukana wa nini mwanadamu? Unamtukana wa nini? Unamtukana wa nini Zumaridi? Kwa nini usimwonye Mungu aliyekuumba akakuonyesha? Kwa nini usimuulize Mungu, Baba, naomba unifunulie juu ya Zumaridi. Je, ni malaika wako? Je, ni mtumwa wako? Au ni mtumwa wa shetani? Atakuonyesha. Kwa nini umtukane? Kwa nini umtukane? Si upige goti muulize Mungu, yeye ni mwaminifu, atakujibu. Yeye Mungu hataki dunia iangamie, maana hataki dunia ipotee, hataki roho zake ziangamie. Muulize, atakujibu. Wanadamu, nina uchungu mkubwa sana na nina maumivu makubwa sana ndani yangu. Usiogope wala usiteteleke. Amina, haleluya. Amina, haleluya mwanadamu. Amina, haleluya mwanadamu. Amina, haleluya mwanadamu. Hayo ni majibu matakatifu nimewapa, sina mengi zaidi ya hayo, maana ninaweza nikaongea mengi zaidi ya haya mpaka kucha. Sina mengi zaidi ya haya. Hilo ni jibu nimewapa, ni maneno matakatifu hayo nimewapa. Wasilete usanii. Unamletea Mungu usanii, usilete usanii mbele za Mungu. Piga goti muulize Mungu. Unamtukana wa nini Zumaridi? Sio muulize Mungu aliyekuumba. Mungu si yupo? Sasa kelele za nini? Maneno ya nini? Acha mdomo. Mtaparalyze. Nitawapiga stroke huko huko mliko. Ndio mjue sasa kwamba Zumaridi ni nani. Usifikiri kwamba gharika lilishuka enzi zile. Agano hili lina Usiichezee mamlaka ya Mungu. Usicheze na mtu aliyehakikishiwa, aliyehakikishwa na mbingu. Serikali ya mbingu imemhakikisha Zumaridi, alafu unaleta maneno, utapigwa stroke.